Mioyo ya wanawake wote hapa Bombo.
Hivi nikuulize wewe, hiyo roho yako haijatetemeka kwa ajili ya jemedari mtarajiwa?
Yaani mimi nitetemeshwe na mtu kama wewe? Eh? Cha kunishangaza ni kuwa yani hawali, hawanywi, hawafanyi kitu. Ni kirobo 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 kirobo. Ah!
Nikuulize, kwani mimi sistahili kupendwa?
Niulize. Sijasema hivyo jemedari mtarajiwa.
Hebu sema ukweli ama nikutoboe hicho kifua chako na mkuki wangu.
We! Jaribu.
Mimi jaribu mimi.
Tena usijaribu kunijaribu na mikuki na roho yangu wewe. We! Tena kile kitu cha kunishangaza zaidi, yani ni kuwa wewe umefanya juhudi zako zote mpaka Lulu ameachana na Dume kwa sababu yako.
Hiyo.
Nikusikizie nini wewe?
Nisikize tena vizuri sana.
Ehe.
Sijui makio wakio. Sawa? Mimi nikipata cheo cha ujemedari hapa Bombo, wasichana wote warembo, si wewe, si Lulu, si Kwekwe, nyote mtakuwa wake zangu wa kambo nyinyi.
Utafanyaje? Waota.
Nafanya mpango wa kando nyote.
Usinichekeshe. Sasa kama kuzungumza kwako wenyewe hujui, kisha wewe wataka wanawake. Sasa kama mimi kimbwembwe sijui kinani nani, tutakuwa wapango kwa kando. Je, huyu mke wako haswa atakuwa wapi?
Mke wangu atakuwa wapi? Mke wangu wa kwanza atakuwa kwenye cheo changu cha ujemedari.
Usinichekeshe.
Nisikuchekeshe?
Unajua na michekesho na ndoto zako za mchana mchana.
Ah.
Hebu nipishe mimi. Sitaki kusikia upuzi wako.
Ni upuzi huu. Ni upuzi huu.
Hebu.
Ungesimama muda wako sasa ndio umesikia yote. Ndio aende.
Ah, una wazimu eh. Nenda huko.
Nenda zako huko. Na wakati mwingine naja kupiga mimi wewe.
Hamjambo wana Bombo. Tunalo jambo.
Tunalo jambo.
Kama mnalo jambo basi semeni ili nijue mlicho nacho.
Rumba, kwani paja jengela baba hapa Bombo?
Sielekei kukupata vizuri.
Itakuwaje wewe unataka kumiliki warembo wa Bombo, Kidege na Chausiku?
Mimi njiwa wangu ni mmoja niliyemchagua.
Rumba, acha longolongo zako. Unawachezea mabinti wa Bombo kwa kweli mtoto mtawala, sio?
Hizo ni porojo tu zisizokuwa na msingi.
Kwa umejifanya mshipa wa ngiri, leo tunakufunza adabu.
Zipapa, kwani mimi nimewakosea nini? Mashipa, kwani mimi nimewakosea nini?
Yaani unajifanya mfahamu jinsi valipindua penzi la Kalimbo kwa Kidege. Kalimbo ndiye alitutuma kulipa kisasi pale ulipompiga.
Lakini Kalimbo na mimi tushaongea na tushaelewana.
Leo umefika mwisho.
Rumba, hebu msalie mtume. Utawaaburi hao watu wa watu wewe. Hebu waachilie. Waachilie. Waachilie jamani. Hebu. Utawaua bure hao walemavu wa watu jamani. Hebu angalie. Utajaribia sifa hapa kijijini wewe. Utawaumiza bure hapa. Na nyinyi mnajifanya mabafu mabafu tu. Mnadanganyika kumwingilia huyu. Hivi mnamweza huyu? Ruma, hebu tuliza hasira. Tuliza hasira tafadhali.
Kirobo, mbali na kimo chako kifupi, kumbe una busara hii.
Mimi sitaki kabisa udhuriki. Sawa? Na watu kama hawa wanafaa adabu hawa. Hebu simameni nyinyi. Yaani nyinyi mnajifanya mababa nyinyi.
Mheshimiwa Kirobo, tuombe msamaha kwa shujaa huyu.
Sasa kumbe nyinyi mlikuwa mnajua kutubu kama hivi. Na mbona mmekuja na mabavu? Rumba! Rumba! Shika adabu yako. Ujue unaongea na jemedari mtarajiwa katika himaya hii ya Bombo.
Sikiliza. Pindi ukipata madaraka hapa Bombo eti kwa jemedari, basi ujue jeshi lenu nitalipindua na mpindo moja tu hapa kifuani mwako.
Hata usimpige dafurao jitu jeusi mla watu. Umeacha nyama huko wanifuata mimi mifupa.
Namaanisha nini wewe mwewe?
Mbali na Rumba kutamba na kimada wako Kidege na kumtupa kama tambara bovu, amejishindia biti mbichi cha usiku. Na leo basi amewakojolea wale wahuni wako kwa kuwaponda ponda.
Kirobo, acha kunitibua moyo wangu uliojawa na bashasha kwa mapenzi ya Kidege.
Na ukweli ni kwamba Zipapa na Mashipa nimewacha wakijinyambia huko kwa kipigo cha Rumba.
Wacha mimi niende.
Sawa, wewe nenda ukajionee mwenyewe huko.
Wewe.
Rumba. We Rumba. Rumba. Kuna nini tena?
Ajali tu kidogo.
Maskini Rumba wangu, pole, umeumia sana.
Natumai umemfikisha Kalimbo kwa wazazi wako.
Sidhani kama hilo litatokea. Moyo wangu uko kwa Kalimbo.
Kidege, jifundishe kumpenda Kalimbo, kwani Kalimbo anakupenda kwa dhati ya moyo wake.
Lakini mimi simtaki Kalimbo. Mimi nakutaka wewe Rumba.
Gari la moshi lishang'oa nanga na kama haliwezi kurudi nyuma.
Yaani kumbe nilijenga penzi katika kasri la barafu. Na sasa linayeyuka kwa msimu wa jua.
Samahani sana Kidege, moyo wangu umependa mtu mwingine.
Rumba wangu. Rumba. Rumba wangu. Yaani umekuwa kama njiwa unapepea angani, huku penzi langu likiyoyoma kama moshi unavyoyoyoma angani. Sidhani kama naweza kuishi katika upweke nje ya penzi lako. Sidhani. Rumba.
Dadangu, hii dunia ina makubwa wewe. Yaani sasa ndo nimejua kweli moyo wa mtu msitu.
Kwa nini dadangu?
Binadamu magwiji wa kuficha siri zao mioyoni mwao, tena kwa komeo ya chuma.
Ah, kina nani hao? Ama wanifumbia mimi, he? Na wajua mimi kifua changu hakina kufuli. Nipatapo jambo lazima nilisambaze. He? Maana moyo wangu mimi unitekenya.
Nakwambia swahiba, nyoyo ya watu ingefunguka tu hivi leo. Ha, mbona watu wangeshtuka kuyaona yalofichika?
Haya basi sawa malenga wangu. He? Hebu nipatie na mimi hizo habari, maana moyo ushaanza kunihaha.
Nakwambia najuta tena sana. Ningelitanabahi mapema, kamwe singempigia upato cha usiku achaguliwe awe mchumba na mtawala.
He? Mbona nishangaza? He? Mimi sinaona Bikidoti cha usiku washampata wala waridi Rumba.
Wala waridi gani ili hali kikombe tayari kina wenyewe. Hey.
Mbona sikuelewi? Mimi sinaona kikombe kilimshinda Kidege. Sasa ni bahati yake cha usiku.
Hey. Hey, huyo cha usiku huyo ndio ni wa wenyewe.
We.
Siri ya mtungini shatolewa nikata.
Acha dada. He? We. Mbona utakufanya mapigo ya moyo wangu yafunge breki nikose pumzi?
Wacha nikupashe dadangu, eh? Cha usiku ni mke wa watu. Rumba pale hana mchumba.
Una uhakika na unachokisema?
Eh? Kwa nini siwe na uhakika mimi? Ha! Uhakika ninao. Na macho yangu haya na masikio yangu haya mawili.
He? Haya. Nipe habari vizuri.
Na mimi kiposta nijiandae.
Chizi, chunga jo kanikosanisha na mwandani wangu Machua.
Aya basi sawa. Nitajifundisha kufyata huu mdomo wangu.
Alafu ujue siku hizi kuta na misitu zina masikio. Tuishi hapa.
Sheshe, Sheshe, subiri. Nataka leo niambie ukweli.
Ukweli upi Sidi?
Hizi habari ni za ukweli?
Habari zipi?
Habari zimeenea kwamba umemtolea Chausiku posa.
Ah, huo ni uamuzi wa wazazi wangu.
Sheshe, kwani mimi nina shida gani mpaka kuamua kumchagua Chausiku? Niangalie. Sheshe! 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 Umeenda wapi? Sheshe! Sheshe! Sheshe, umeenda wapi? Sheshe!
Kidege, ni miuja gani imekupata swaibangu?
Chizi, dunia inanikataa. Nimpendaye hanitaki.
Sikiliza Swaiba, mapenzi yasikutie donda ndugu, eh? Mapenzi siku hizi ni patapotea.
Lakini Chizi, penzi na tamaa yangu niliiweka kwa Rumba, ila sasa ameniacha na kumfuata Chausiku.
Ndoa hufungwa mbinguni na Rumba atabaki kuwa wako tu.
Chizi, Rumba alimchagua Chausiku kuwa mchumba katika ngoma za uchumba.
Iba, hilo lisikutie kiwewe na kukosesha usingizi, eh? Chausiku tayari ni mke wa mtu.
Chausiku ni mke wa mtu kivipi, ilhali Rumba alimchagua kuwa mchumba wake katika ngoma za uchumba?
Tulia rafiki yangu, eh? Hebu mwanzo inuka nikupatie uhondo vizuri. Wewe si wataka uhondo? Basi twende.
Rumba mwanangu, kumetokea nini huko?
Mama, ni malimwengu tu ya walimwengu.
Hebu kaa chini. Na ni kina nani wamekujeruhi namna hii?
Ah, vijana tu mama.
Hebu nione.
Ni hapa hivi. Ai. Wamenijeruhi tu guu mama. Lakini nao walijuta majuto ya Firauni. Maana niliwachapa kichapo cha umbwa kojua msikitini.
Na kina nani hao?
Ah, ni vijana tu wa jeshi haramu.
Basi hao vijana mbona wamemwamsha Shatu aliolala? Maana babako akizisikia habari hizi atatuma jeshi lake hatari ambalo halina huruma na mtoto wala mama.
Ah, lakini mama, hili ni pambano langu, wala hahitaji kuhusisha jeshi la ulinzi.
Hata kamea kidevu cha mvi, bado wewe ni mtoto wangu na kwa babako. Uchungu wa mwana ujuae mzazi eti.
Mama, ni jeshi la zamani la Kalimbo ambalo halijui azimio letu jipya, mimi na Kalimbo.
Hii ni kondo ya karezu ya hii.
Sijali mama, waambie basi unipe maji.
Hangoja nikakupashie maji moto.
Mheshimiwa Berua, naibu mkuu wa kamati la wangwana kwenye himaya ya Bombo.
Naam Bwana Kirobo, jemedari wangu mtarajiwa.
Leo nimekutembelea leo.
Karibu, karibu sana.
Asante. Asante sana. Juzi nilileta zawadi na tunu bomani kwako.
Ndio, nilisipata Bwana Kirobo. Mbuzi 10, Kondoo 6,
Ng'ombe mbili na ngozi tatu za chatu nilizipata
Na hatimaye Bemariga alipata nusu kama mgao wake.
bila shaka, maana mimi na yeye ndio tunayekupigia debe kule katika baraza la wangwana.
Nami naomba muendelee hivyo hivyo kunipigia debe Bamkurongwe wa Mwarongwe.
Lakini Bwana Kirobo, wakati utakapopata cheo hiki, je, na sisi tutafaidi?
Berua, wanasema siku zote mtegemea nundu haachi kunona. Kama kufaidi, mtafaidi tu.
Asante Bwana Kirobo, jemedari wangu mtarajiwa.
Karibu. Asante. Sasa mimi hata nitoke tena. Sisi tutaonana.
Karibu, nakaribishwa wakati wote.
Sawa sawa.
Karibu jemedari wangu mtarajiwa.
Sawa kabisa. Kwaheri bwana.
Haya, asante. Watu wafupi wana maneno hawa. Haya.
Nilikwambia mkamia maji hayanywi.
We tena funga domo lako la kunuka vumba bibi. Haya, dua la kuku lishampata mwewe. Sasa katoe kafara ya kondoo kipara upo nyunyu.
Hata huyo Kalimbo tutakupokonya. Ubaki mseja maisha yako yote kama mwanamke mjane.
Sina haja ya Kalimbo wala Katembo. Upo na nitampigania Rumba wangu mpaka ncha ya upanga. Upo baba?
Ha, halo, utabaki ukicheza lele mama, hata ngoma zikapigwa na mpiga chafuo. Boroka wewe, umeishiwa. Akutakaye nani? Kibaluli wa Bombo wewe.
Sina muda wako eh. Baki hapo jembe. Halo.
Shangazi Nyajua, mbona una furaha?
Cha usiku, nitakuwa vipi na furaha?
Yaani baada ya hata mimi kuchaguliwa kama mchumba wa Rumba, bado furaha yako imeadimika kama mvua jangwani.
Yaani wewe umeenda kuyatibua maji masafi yaliyotulia. Eh?
Mimi natibua mambo kivipi?
Sikiliza mpwa wangu. Yaani umekuwa kama kuku aliagua vifaranga kisha kuwagonga gonga na kuwavunja miguu kwa kuchakura chakula mchangani. Eh?
Shangazi, unazidi kunichanganya.
Sikiliza cha usiku. Hatua yako wewe kwenda kumwombea Kidege msamaha na marafiki zake ni sawa na kujichimbia kaburi mwenyewe.
Kivipi shangazi?
Cha usiku, kuwa huru kwa Kidege kutafufua upya mapenzi kati yake yeye na Rumba. Sasa ndio hapo karata itakuponyoka. Nafikiri umenielewa.
Nimekuelewa shangazi.
Navowashwa washwa, yani hata sielewi yani.
Jamani chizi.
Mimi wanawaambia fatani nyuki mle asali na fateni inzi mle kinyesi.
Chizi jamani, chizi. Chizi. Haya, tueleze hayo mapya hapa Bombo.
Basi vifua mnavyo eh? Ama nyinyi ndio Radio Huru mwatangaza habari bila dira wala mpaka?
Tunavyo vifua.
Tunavyo vifua. Haya basi, niwapashe kuhusu mchumba wa ngoma za uchumba eh?
Hai, ni yupi wa mchumba wa ngoma? Naye Duche, wajifanya hamnazo na kata habari unazo.
Mbona mi sijui? Simwajua kwamba mimi nilikuwa jandoni baada ya mama Kariba kunipasha tohara.
We nawe uliruhusu desturi zilizopitwa na wakati zikutie wewe ulemavu.
Sikiliza rafiki, wazazi wangu walinishikia kani, sikuwa na budi.
Tamaduni zetu zidumu eh?
Zidumu tena zidumu.
Haya basi. Hizo tamaduni zetu hizo ndizo zilizomtia boli mchumba wa Rumba eh?
Una maana huo cha usiku?
Ha? Huyo huyo cha usiku binti cha mchana. Kumbe wazazi wake walikuwa washachukua mahari kutoka kwa Sheshe mwana wa mzee Mangati.
Ala! Makubwa.
Madogo ya nafuu.
Haya wenzangu, uchumba upo haupo?
Haupo. Hey! Sadaka lae.
Mbona unalia Sidi? Niache nilie.
Kwani nini cha mno?
Amenitoroka.
Nani amekutoroka?
Cheche wangu, kipenzi changu, siko naye tena.
Pole sana dadangu. Kumbe wewe na Kidege mwakwamba na masaibu sana.
Cheche alidai kwamba wazazi wake ndio walimlazimisha kumwacha usiku.
Cha usiku?
Ndiyo, cha usiku.
Cha usiku mbona anavunja wengi moyo?
Mtenda husahau, ila mtendwa hasahau kamwe.
Dada Mekarisa, nisamee basi.
Nitakusamehe vipi mimi ili hali moyo wangu unavuja damu kwa maumivu ulioutia?
Mkono usioweza kukata ubusu, maana mme wangu amenishinda nguvu kabisa.
Hata tukakusamehe kamwe hatutosahau. Wewe na wifi mlikula yamini kwamba Rumba amoe Kidege, lakini
usinitoneshe kidonda ambacho chapoa dada.
Yani mumeo alazimishe ngoma za uchumba, kisha Rumba amkane Kidege. Tutaeka wapi sisi nyuso zetu mbele za wanabombo?
Mbeyu, mke wa mtawala mbaya, Rongwe wa Marongwe. Yaani umekuja tena hapa kwangu ili kuendelea kujenga kasri ya ahadi zako za uongo, sio?
Babake Kidege, hayo tushamaliza.
Mekarisa.
Kaka.
Nilisemaje mimi kuhusiana na Mbeyu na mwanawe Rumba kukanyaga hapa kwangu? Si niliwaambia wewe na Mchemda?
Kaka, hayo yashakwisha na yashapita.
Haya basi, kama amekwisha, nataka Mbeyu na mlinzi wake waondoke.
Mkuu, naomba tuondoke hapa.
Hata usihofu Johari. Babake Kidege ni uchovu tu na njaa.
Na njaa, umenitia wewe hiyo njaa. Tena mwanamke una madharau kama tu mumeo. Haya, ngoja niingie hapa ndani niweke vitu vyangu, alafu nikirudi nije niwapate bado mko hapa. Utajua kama na njaa ama na nguvu.
Mkuu, mkuu, nahisi kuna hatari inakuja. Heri tuondoke kabla hatari.
Israeli ana mpango mbaya. Tutajadili haya siku nyingine kwa amani.
Shikamoo mama Rumba.
Marahaba Kidege.
We. Bado mko hapa? Ah, nauliza bado mko hapa? Eh? Nyinyi ondokeni hapa. Nimesema muondoke.
Kwani baba kuna nini hapa?
Ondokeni hapa, sije mkanifanya mimi nikafanya kitu kibaya.
Hapana, hapana.
Baba, kuna nini?
Ah, ni washenzi hawa. Huyu ati mpaka lini?
Hapana.
Mzee Chonga.
Msalie mtume kakangu.
Mzee Chonga. Chunga vitendo vyako kabla ya kutia mashakani wewe.
Ah, ondokeni hapa kwangu.
Hapana, hapana.
Nitawakatakata, ondokeni.
Baba tulia,
Achana nao, achana nao.
Ngojeni wakatakata hawa wana.
yameisha baba nawe.
Hapana ndugu yangu, hapana. Hapana, msalie mtume ndugu yangu, achana nao.
Baba,
Achana
Washenzi sana.
si yameisha.
nao ndugu yangu, wasamehe.
Ameisha nini? Hawa wana madharau.
Hapana, achana nao. Msalie mtume, achana nao.
Mbona mimi siendi kwao, mbona wanakuja kwangu?
Achana nao, washakwenda.
Twende ndani basi baba.
Ah.
Washakwenda, washakwenda.